Siku tuna kitu kipya cha kujifunza. Ukiwa kama dada hapo nyumbani, wewe msichana, kuna mambo mengi sana unatakiwa kuyafahamu. Niko na kina dada hapa, utawaona leo, tutazungumza mengi na utapata mengi. Hello.
Hello.
Mambo?
Safi.
Mimi naitwa Anet.
Yeah, mimi naitwa Epi.
Okay, hey.
Mimi naitwa Lumba.
Lumba.
Mimi naitwa Radhia.
Radhia.
Eh, Radhia.
Radhia, eh? Mbona umesema Radhia? Radhia.
Eh.
Okay. Karibuni sana jamani.
Asante.
Ehe, napenda mmekuwa na mavibe kabisa. Tunaanza kabisa tuna smile.
Mm.
Tunataka tuongelee huyu msichana anapokuwa kwenye mahusiano, kwenye mapenzi, kuna mapenzi ya dhati ni kwenye mahusiano ni muhimu ama ni uwezo wa mali? Yaani msichana anapokuwa na mwanaume, muhimu ni kipi? Mapenzi ya dhati ama uwezo wa mali? Kipi kina umuhimu?
Naweza nikaishi naye kwa vyovyote vile. Hakuna kinachoshindikana, vyote vinawezekana. Umeona? Kwa sababu pesa
Una uhakika unachokiongea wasichana wanafanya hivyo?
kabisa kabisa. Mimi mara nyingi huwa napenda sana mtu anipende kuliko siangalia pesa, mara nyingi napenda mtu ananipenda vipi.
Kwa hiyo lakini wasichana wanafanya hivyo?
Ah, sio wote, kwa sababu nafsi zinatofautiana.
Sio wote.
Si wote.
Kwa hiyo watu wasichana wengi sana kwa wewe.
Na ndio maana nikajizungumzia mimi.
Kwa hiyo unaona mapenzi ya dhati ni hivi, ni sawa?
Yaani mimi kwa kifupi labda
Hivi iko sahihi jamani?
Ah, mimi sikubali. Mimi kama mimi nahitaji mwanaume mwenye hela kwa sababu hela zitanisaidia na zitamaliza majukumu yangu yote.
Kwa hiyo unapomtafuta mwanaume wewe unaangalia hela, huyu mwanaume ana hela.
Yeah, hela ndo kila kitu.
Kwa hiyo ukitafuta, ukienda kwa mwanaume akija, wewe unaangalia kitu cha kwanza kwanza ana hela, ana mshiko.
Eh, hapo anakuja kwanza hii hapa gari. Namuona huyu ana hela kweli, kwa sababu kila mahitaji yangu ile atayatimiza na atanisaidia.
Sasa hapa kama kwa mfano anakupa, okay, anaweza akupa hela lakini hakuna mapenzi, na wewe ndio uko naye na umeshakaa naye, unataka awe wa kwako. Wewe unafikiri unaweza kukaa naye kwa muda mrefu? Kwa sababu kama wewe unataka hela, ataenda na mwingine, atanunua na mwingine, kwa sababu ni hela tu.
Ah, sasa hivi mapenzi ya kweli hamna, na ndio maana napenda hela.
Are you serious? Lumba, umemsikia huyu?
Nimemsikia. Lakini mimi upande wangu naona kwamba hivi vyote vinakuwa kama vina uhusiano wa karibu sana, kwa sababu mapenzi bila pesa pia sidhani kama kutakuwa na mapenzi yale ya kweli.
sana.
Jamani, mapenzi hatujala, mapenzi na njaa kuna mapenzi.
Unajua nikwambie kitu?
Mapenzi.
Sidhani kama huyo tunamzungumzia hapa kwa ataweza kukosa hata shilingi 200 ya kukosa kula. Kwa sababu gani naongea hivyo? Kuna mifano mingi ambayo ipo. Hivi jiulize mpaka pale amekuja kwako anaishije?
Labda alikuwa anategemea familia yake, yeye analelewa ni nini, wanasema nini? Mtoto wa mama.
Mtoto wa mama
Haya sasa, ehe.
Hata kama akiwa mtoto wa mtoto siku zote atakuwa mtoto wa mama tu. Hawezi kuwa mtu mwingine.
Mtoto wa mama unajua maana yake nini? Mtoto wa mama maana yake kila kitu mama, mama.
anategemea apewe, anategemea misaada awezeshwe hivi.
Ehe. Huyu ndo mtoto wa mama.
Alafu bahati mbaya hilo limekuja kuwa
Lakini
Anakuja kwako.
ni nani sana, ni tatizo, kwa sababu sasa hivi watu wengi yani sijui ni ukosefu wa ajira au ni nini, kuna hilo tatizo kubwa sana sasa hivi. Unakuta mtu yupo ndio, lakini uwezo wa kujimudu hata yeye mwenyewe unakuwa ni mgumu, yaani yeye mwenyewe tu kujitimizia mahitaji yake yeye binafsi tatizo,
Hiyo nimeipenda. Kwa hiyo yeye mwenyewe kujihudumia ni shida.
yaani yeye mwenyewe kujihudumia hawezi.
Bado wewe
Sasa
Lakini jamani tuangalie na haki za binadamu. Kwa hiyo tutakuwa tunawapenda watu wenye pesa tu ambao hawana pesa. Na sisi kwa hiyo na sio na haki hapa.
Sijasema, mimi nataka ukweli, nataka tu ukweli hapa.
mimi binafsi sijasema kwamba
Wasichana wanafanya nini? Nataka ukweli, tunafanya nini?
Tunafanya nini?
Kitu ambacho nataka mimi.
Aha.
Kwamba hapa kumekuwa na tatizo, hiyo ni tatizo.
Eh.
Unampata mwanaume anakuja kwako anakupenda.
Mm.
Yes. Alafu hana kitu. Kuna huyo msichana ni mmoja namuongelea. Subiri kwanza. Subiri Radhia. Radhia wewe subiri. Msichana mmoja namuongelea mimi, anapata mwanaume, mwanaume ana pesa.
Ehe.
Si ndio?
Mm.
Lakini mapenzi ya dhati hakuna.
Mm.
Huyo msichana pale panakalika, huyo mmoja. Msichana wa pili anapata mvulana, mwanaume ambaye hana pesa na akampenda.
ila nampenda,
Sasa matokeo yake msichana anabidi akae na yule ambaye hana pesa. Unajua huyo msichana atafanya kitu gani? Nataka ukweli.
yaani kitu kitakachotokea hapo sawa, kwa sababu yeye anayempenda, yani anayependana naye hana pesa, Na ili kuendelea kuishi katika maisha yale ya sasa hivi tulionayo, aweze kujikimu yeye kama msichana na aweze sometimes inabidi umboost mpenzi wako kwa sababu tayari unajua hana pesa.
Hana kitu eh.
Alafu sasa unakuta ndo mmeshapendana, inafikia labda hata mnaishi pamoja. Kwa hiyo kunakuwa na familia like mbili na ya kwenu ya tatu. Kwa sababu kuna wazazi pia pande zote mbili wanahitaji support yenu nyinyi kama watoto. Alafu mnatakiwa mfikirie namna gani mtakavyoendesha maisha yenu nyinyi kama wawili. Kinachotokea mara nyingi ndio inasababisha mtu unakuta kama ni msichana anakuwa kwenye mahusiano na watu zaidi ya wawili au hata watatu,
Kwa nini hao?
ili tu aweze kumudu ile hali ya maisha na maisha yaweze kwenda sawa.
Mimi labda niseme kitu kimoja.
Kwa hiyo inabidi atafute hela kwa mwanaume mwingine alete kwa mwanaume wake.
Eh, ndiyo.
Hilo pia sio suluhisho la kuendelea kumnani, yani kukidhi haja yako wewe na yule mwanamume wako ambaye hana kitu.
Mhm.
Kwa sababu hilo bado. Yaani hapo Lumba mimi hujanishawishi wewe.
Sasa ngoja nikuulize swali. Kwa hiyo sawa, wewe ndio ushapendana na wewe tena, wewe shoga yangu wewe atakuwa bitozi. Ushapendana na wewe bitozi wako. Hana kitu. Yeye mwenyewe anahitaji kupendeza. Haya, wewe ndio hata kama unafanya kazi yako au biashara yako, unaona ile biashara itakukidhi wewe binafsi, huyo mwanaume wako, wazazi wake na wazazi wako.
Yaani hata kama leo utatoka utaenda kwa mwanaume ambaye mwenye pesa.
Mhm. Mm.
Unajua wanaume wenye pesa wanapenda, ana uwezo wa kumchukua mwanamke wote anayemtaka.
Ehe, hiyo ni kweli.
Umeona eh? Sasa siwezi kuumiza, siwezi kutema karanga yangu eti siwezi kutema bigiji yangu kwa karanga ya kuonjeshwa ujue.
Ah, sio kwamba unasema Big G.
Sasa mimi siwezi kukubali kunibadilisha wanaume wakati ninayempenda tayari ameshakufa. Nitakomaa hapo hapo mpaka nijue mwisho.
Kwani kwa
Kikubwa mimi nachowashauri wanawake wenzangu au wasichana wenzangu, tubadilishe mfumo wa maisha. Kwa sababu kitendo cha kumtegemea mwanaume tu kila kitu wewe mtegemee mwanaume tu. Sidhani hata kama haya maisha, sidhani hata kama tungekuwa hivi sasa hivi.
Yaani hapo kwanza tayari umeshajiingiza huo uhusiano wenu tayari umeshaweka kwenye mashaka. Kwa sababu pia wakati tunaongea hayo, kumbuka huko mitaani kuna wimbi jipya, kuna wimbi jipya limefika.
Na wewe kumbuka kwamba yule mwanaume mtu unamtegemea naye ana familia yake.
Sasa wewe utakapokomaa na huyo bitozi wako kwamba sijui wewe unampenda sana nini. Mjini sasa hivi mwenzangu kuna wadada wana hela kama wanaokota. Oh, shauri yako.
okay. Unajua naomba niingilie kati. Nilishajifunza picha ya Lumba, najua ambao na bado ipo, hatujaiongelea, tumeisahau. Wewe unasema unapeleka mapenzi ya dhati na huyo mtozi wako kwamba yeye hana kitu alafu wewe uko naye. Unasema unampenda kwa dhati. Kwa hiyo wewe utachofanya hicho ambacho analeta ndio mtatumia, labda na kidogo ambacho analeta wewe, lakini kuna wajanja nje ambao watakuwahi, ambao sasa wanajua kutunza. Unajua kutunza ni nini?
Wanajua kuhandle na wana pesa.
Pesa.
Si
Bwana wewe.
Anatokea radhia mwingine ambaye sasa yeye money talks.
eh, eh.
Hivi huyo kijana anabaki na wewe mapenzi ya dhati, anabaki na wewe una mapenzi ya dhati. Je, yeye ana mapenzi ya dhati? Hapo tunajiuliza hapo.
Ndio tutakuja kujua hapo hapo.
Na ndio maana hivi nakwambia mimi siku hizi kwa sababu mapenzi ya nani ya dhati hamna.
Ehe.
Siku hizi ni mapenzi ni pesa tu. Unaona?
Lakini
Naweza nikampenda mwanaume, baadaye kesho kampenda mwingine. Yaani siku hizi mapenzi ya dhati hamna. Anaweza kukwambia I love you sijui nini, eh? Ila unakuta kesho kaona mwingine huko kakutema wewe. Sasa ndio maana mimi hela.
kwa hiyo wewe ni hela tu.
Kwa hiyo wewe ni hela tu, wala uwazi kitu kingine chochote.
Lakini
Hamna ndugu yangu.
mnamwongeleaje msichana ambaye labda wewe unamvana hana hela, lakini wewe pia unaweza ukafanya kazi. Ukawa so wewe na vidumu vingine unafanya kazi na wewe upate pesa ili muweze kusaidiana.
Mm.
Si ndio maana yake? Au
Tena ndio maisha yanayotakiwa sasa hivi.
Hiyo inawezekana, lakini sasa tukirudi kwenye hali halisi, jamani, hivi kikweli ipo, lakini ni kwa shida sana, ipo kwa tabu sana.
lakini inawezekana ipo. Hiyo ipo.
Sasa mwisho wa siku wanawake wengi wamekuwa kama tumeingiwa na nini, na hofu, kwa sababu wewe unamchukulia kwamba huyu ni mpenzi wangu, faini hana pesa, mimi naweza kutafuta, wacha nitafute ili tusaidie mimi na mpenzi wangu kwa njia halali. Sasa ambao tunazungumzia, unafight, unafight, unajibana, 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 unajibana ili kumsapoti mpenzi wako. Mwisho wa siku mpenzi wako yule yule unayemsapoti kwa kila kitu, tena ukute ni wewe ndio unamtafutia hizo connections. Akipata gap katoboa, mama kakusahau.
Kwa hiyo hiyo
Yaani mie mapenzi na mali ni vitu vina uhusiano wa karibu sana.
Lakini sasa kujua yupi ni yupi na nini ufanye ni tatizo jingine. Unaweza ukaamua ukakaa ukatulia na huyo mpenzi wako, wajanja watakutaiti. Ukasema nikae nimwezeshe mpenzi wangu, mwisho wa siku yeye ndo msaliti namba moja.
Hapo washamtengenezea njia.
Ujue nikwambie kitu madam. Sisi wanawake tuna giza nene sana ambao huwezi kujua moyo wa mtu anafikiria nini. Umeona eh?
Alisema Lady Jaydee, usiusemee moyo.
We usiusemee moyo.
Usiusemee moyo.
Yaani sisi ni watu wa kutamaniwa. Kwa hiyo mtu wa kutamaniwa anakuwa mara nyingi anakuwa hayupo sawa, kwa sababu huwezi kujua mimi huyu kama ulivyosema kwamba siku, yaani mimi sikukatali na wala sikupingi kauli yako kusema kama unaweza ukamtengeneza mtu akawa katika lengo moja, alafu baadaye akaja akatoka akaenda sehemu nyingine. Umeona? Sasa hapo sasa sisi wanawake ndio tufikirie hivi inakuwaje? Kwa sababu kuna wanawake wengine wana pesa lakini hawana bahati ya kupenda.
Na pia kuna wanaume wana pesa ila hawapendi.
Mwanamke
Na yeye wapo, yaani hicho kitu kipo. Kwa hiyo
Yaani kila mtu ana kilio chake kuhusiana na mapenzi.
yaani hili swala ukweli
Wasio na pesa wanalalamika kwamba labda hawapendwi kwa sababu hawana pesa. Lakini kuna kundi jingine wao wana kila kitu ila mapenzi ya dhati mtihani.
mapenzi ya dhati
hakuna. Sasa tujiulize kwa nini inakuwa, lakini ndio maana nikakwambiaje, mtu kama unaamua kupenda we penda, usiangalie atakwenda kwa nani au atafanya nini. Umeona? Kwa sababu kuna kama tunavyosema kuna mwingine ana pesa lakini mwanamke anakwenda anafuata pesa yake tu.
anataka kusema.
Wewe. Afu yani ukipenda unapenda tu. Sasa hivi maradhi yako kibao. Kwa sababu kupenda unapenda tu. Je, akikuletea maradhi? Eh.
Sasa na wewe mwanamume mwenye pesa ndio unayempata sana, penda mwanamke wote anayemtaka.
Yaani wewe unacheza kamari kama anavyocheza
Kwa sababu
Bwana.
yeye.
ndio maana nikasemaje, sisi wanawake tuna giza nene ambalo hatuwezi kulijua, kwa sababu sisi ni watu wa kutamaniwa. Kwa hiyo huwezi kujua. Unajua mtu moyo wake kama sisi kama mtu ambaye anamfikiria mtu hivyo, wewe unaweza kujua anafikiria yeye anakufikiria nini, au unaweza kufikiria mada ambayo anakufikiria nini, au unaweza kujua anakufikiria nini.
Hauwezi.
Tunachekeana lakini hatujui nini, lakini na kwa wanaume ndivyo ilivyo. Kwa sasa hivi hakuna kitu ambacho kilichokuwa reality kabisa, kila kitu tunakopi. Yaani ukweli kurudi pale pale.
Kivipi? Kivipi tuonyeshe.
Tunakopi kwenye mapenzi, tunakopi maisha sana.
Ina maana ni feki.
Hakuna mapenzi ya saidia nani. Ukiamua kupenda, ndio maana nikasemaje, kwa upande wangu mimi nikiamua kupenda mtu.